Ukifikiria mapenzi yalivyo right now, chukua zote.
Haya, unachukua zote. Saizi sijajua tumefikia wakati gani, ila kwenye mapenzi nadhani ni kipindi kimoja kigumu sana.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wanawake wana nguvu sana.
Mm.
Yaani imefikia hatua saizi mwanamke anaweza akataka kumpata mtu akampata kirahisi.
Mm.
Yaani mwanamke ana uwezo wa kumface mwanaume na kumwambia naomba nipite na wewe ni kwa leo.
Ah, ile kwamba tu tukamalizane huko.
Ehe, afu ikawezekana. Lakini wewe mwanaume kumwambia mwanamke hivyo ni ngumu, lazima aanze kuuliza uko serious na mimi, unaelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa na nguvu kwa sababu pia linazidi kuwa kundi kubwa, kwa sababu hadi kuna wanaume tena wanaenda kuwa wanawake.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe wanaanza kama wana own society nzima. Yaani wanaume tunazidi kuwa nadra.
Yeah, nakumbuka hata yule Madebe Lidai alisema wanawake wanaanza ku own the society. They're more powerful right now.
Sawa kabisa.
We mara mwisho kumtongoza mwanamke ilikuwa lini?
Huwezi amini mimi mwenyewe saizi napitia wakati mgumu hadi kutongoza.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukisema wanawake wanakutongoza sana unakuwa unaweka kama picha mbaya, lakini ndo uhalisia.
Mm.
Yaani imefikia hatua wanawake wana approach kuliko sisi tunavo, either directly au indirectly.
Approach. Indirectly. And they're doing it on Instagram as well, maybe DM.
Kote. Yaani kama unavyo nilikuwa nasikia wasanii wanalalamika zile DM nyingi.
Mm. Mm.
Lakini mwenyewe kwa uchache huu tu naona yani kwenye siku mbili tatu unashangaa zimefika tatu.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa hasa kama mimi na napata labda pengine DM 3 kwa siku.
Mm.
Haya, huyo simba la masimba Dangote.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta
We zombie.
kwa hiyo unakuta ni yani tuna wanawake saizi imefikia hatua ndo wanatongoza kuliko wanaume.
Mm. Wanaume. Nasikia uko DM wanakutumia msa picha, yani mpaka mwenyewe unaweza ukachanganyikiwa.
Na ndo hivyo, yani ndo maana pia naona kama sisi wanaume kuwahi kuoa inasaidia.
Mm.
Sio inaondoa, inasaidia.
Mm.
Yani inasaidia kwa sababu
Sio wanaume waliooa ndo wanaongoza kwa uhuni kuliko wale ambao hawajaoa.
inaonesha hivyo kama picha, kwa sababu mwanaume aliyeoa akimtongoza mtu anaonekana kama kakiuka sana, ni kama sio kawaida. Kwa hiyo ndo maana ikitokea mara mbili mara tatu anaonekana kama yeye ndo mkorofi yani.
Mm. Mm. Mm, tatizo. Sio anaonekana, ndio hivyo.
Tatizo. Sidhani kama ni ukorofi.
Yaani mwanaume ambaye umeoa kila siku wewe tu skendo, ina maana wewe ndo unapenda sana wanawake au vipi? Kwa probably it's you are the problem. Kwa sababu hivi vitu wanawake wangekuwa wanafanya, jamii inampicture mwanamke kama huyu hajatulia malaya. Lakini mwanaume anakuwa praised. Hiyo bana wanaume, si najua wanaume walivyo. Mimi siungani mkono na hivi vitu. I believe wewe pia unaweza ukawa mwaminifu tu hapo Dulla. Ukupata mwanamke ukatulia kabisa na ukawa umeoa. Ila baadhi ya wanaume waliooa uuni, yani imekuwa like I don't know, wanachukulia sifa sijui.
Sidhani kama ni sifa, yaani mapenzi yalivyo saizi.
Mm.
Sijui hata niyaweke vipi, yani imekuwa ngumu. Yani mnapishana.
Mm.
Yani unayempenda kuna mtu anampenda.
Mm.
Yule mtu anayempenda anampenda mwingine.
Mwingine.
Yani imekuwa hivyo, yani kumpata mtu. Kwa hiyo mahusiano yako ukitaka uyaenjoy, tafuta mtu anayekupenda afu ujifunze kumpenda.
Mm.
Yani hata kama umpendi, ila ukimpata anayekupenda afu ukajitahidi sasa kumpenda, ndo utapitia wepesi.
Okay. Mm. Mm. Na unahisi mwanaume anatakiwa kumhudumia mwanamke kwa mwezi kwa kumpa kiasi gani ili amridhishe?
Kiwango sahihi inategemeana na uchumi.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimekuja kugundua maisha yanazidi kupishana.
Mm.
Yaani mimi kuna kipindi nilikuwa nikipata 60,000.
Mm.
Na yani kwanza nilikuwa naamini nikipata laki au 300,000 nimetoboa.
Mm.
Kumbe unaweza ukazipata laki tatu tatu tatu, yani 900,000 na usitoboe popote.
Na usitoboe vile vile.